Zuhudu, wazee wetu wanatafsiri kuipa mgongo dunia. Haimaanishi kwamba hautokuwa unafanya kazi, wala haimaanishi usioe, wala haimaanishi usitembee, bali mawazo yako na akili zako usizihamishie katika dunia, kwa sababu dunia vyovyote itakavyokuwa, elewa kuna siku moja utaiacha. Uumwe utaiacha, usiumwe utaiacha, uwe kijana utaiacha, uwe mzee utaiacha, uwe na cheo utaiacha, uwe mtu wa kawaida utaiacha, uwe tajiri utaiacha, uwe maskini utaiacha. Mahama kunta, vyovyote utakavyokuwa, kama alivyosema Bwana Mtume, kum fi dunya kaannaka gharibun, kuwa katika ulimwengu utakavyokuwa wewe ni mgeni tu, au abiru sabili, au kuwa katika dunia vyovyote utakavyokuwa, jitambue wewe ni mpita njia tu, hapa hujafika safari yako unayotakiwa ufike, hujafika. Kwa hivyo katika hizi sifa mbili, elewa wewe ndiyo sifa zako. Wewe ni abiru sabil, wewe ni mpita njia, wewe ni mgeni katika hii dunia.